One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, niko na Prof Dickson hapo kwenye mic kama this is One Day Yes. Bwana fanya kusubscribe. Blaza, mambo vipi?
Ah, mimi niko poa papa.
Unasemaje kaka?
Niko bien, niko bien, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa tena santé, naona santé kwa kitoko.
Sasa labda kazi zako zinaendeleaje mpaka sasa?
Kazi bado sijaachia, vike ningali naangalia kwanza nini ambacho tuachia. Juu naandaa EP ya mimbo 8 na albumu yangu ya gospel. EP ni ya Bongo Flava kama kawaida, lakini niliamua tena kuingiza tena kwenye gospel, kwenye mtaona wasanii wengi wa kigospel ambao wataimba tena na tena kuchangamusha tena kwenye gospel. Na ndio maana niko kwa butamu vinaomba kuwa na patience. Usipende kitu kia butamu kinakawia, lakini kikisha kufikia kinakuwa bien. Sasa unaona furahi kinazima nini ile yote absence yako.
Yeah.
Yeah.
Na labda ni kitu gani ambacho kimekuishi mpaka ukaona acha nifanye na gospel?
We, unajua inabidi kwanza tumheshimu Mungu na tufanye kazi ya Mungu, sababu anatuwezesha ni Mungu papa.
Yes.
Si tuko waimbaji, kipaji kinatoka kwa Mungu, unajua hivyo?
Yeah.
Hatuimbiaki shetani, lakini binadamu wanatuchukulia sisi wasanii kwamba tunaimbia shetani. Hatuimbiaki sisi wa shetani, sababu mtu ambaye tunakuwa natapa humo ni Mungu, sitakudanganya.
Yeah.
Ndio, Mola akija nani akibless nitakununulia mwisho wa gari mwezi, unaelewa mambo kama nayo. Sasa ikifikia vitu na hivyo inabidi tumheshimu Mungu. Sisi hatuimbiaki shetani, tunamwimbia ni Mungu, lakini watu wenye mabibilia hawa wenyewe masio wote mema Biblia sema sisi wasanii tuko na mwimbia ni shetani. Hapana papa. Nadhani ushawahi hata kusikia mamimbo yetu, hatutaki amo jina shetani. Hata mwenyewe kwanza watu wale bana kwa ndio wanataka jina shetani. Na mkemea shetani, shetani apite mbali, lakini sisi tusikie sema shetani apite mbali. Hapana, tunakuwa na mwambia, tunakuwa muomba ni Mungu. Ukifuata hata mimbo mingi ya gospel uifuatilie vizuri, utaona wanasema wanataka sana jina shetani.
Yeah.
Lakini sisi wenyewe hatutaki watu wa shetani na tumtaki shetani, sababu hatukaki na mpromote shetani, tunapromote kwanza ni Mungu.
Yeah.
Sijui kama hapo unanielewa vizuri.
Yes, nakupata.
Ndio.
Na labda tuende kwenye ratiba za sherehe. Labda ukitaka kutoka uende kwenye sherehe unakuwa unavaa kama gharama shilingi ngapi?
Bo, tukiangalia mambo ya ratiba ya sherehe, kwanza mimi napendaka mtu aniletee aliko bien avant pour que nijiandae.
Yeah.
Sijui unanielewa hapo.
Yes.
Hauwezi tu uniletee sherehe kama ni kesho niletee leo aliko, nitakatala kufika kwenye sherehe kwa sababu ya nini? Kuna vitu ambavyo napenda kujiandaa sema kwenye sherehe ndio sehemu ambayo tunakutanaka na watu wengi na ndio sehemu tunakutanaka na vipaji tofauti tofauti.
Yeah.
Sasa inabidi kila mtu na muonekano wake ukuwe tofauti.
Yeah.
Yaani kwa mimi gisi nilivyo kwenye sherehe na kwa najiandaa dépense ya $3000.
Yes.
$3000, yani dola, sio kama mkiswahili mtasema je, lakini mimi na tu mfrançais nakuwa na prepare $3000 juu mule mule inabidi nivushe wa mabodyguard wangu niwalishe na niwaangalilie usafiri gisi vitavyokuwa na mimi gisi itavyojipanga na kitu gani ambacho itaenda kufanya kusherehe nitoshe kitu kio kama vile tu, nani tukio moya kubwa ya kuniwekesha mimi kuwa mtu paka wa juu. Juu inabidi unaenda kusherehe unajiandaa ndugu yangu kwa zawadi, na zawadi inabidi kuwe nono, sio leo ni surprendre tu no. Kesho ndio sherehe hivi na hivi tunakuhitaji. Hapana, itakuwa vibaya sana.
Yeah.
Ndio.
Na labda ningetamani kujua Prof Dickson, waga ni mtu fulani hivi labda akienda kwenye sherehe akitaka awe na vibe, kitu ambacho kinaweza kumpa vibe ni kitu gani akienda kwenye sherehe?
Ndio.
Akute kitu gani labda?
Aya, asante hapo unauliza point ya maana, sababu tunafanya masherehe, sijawahi kuona sherehe ambayo inanivutia sana.
Yeah.
Ila sherehe kwanza kuvutia kwanza ni waandalizi gisi wanavyoandaa wapo, nani wale watu wanaprepare ambao wanaprepare sherehe wanajiandaje. Kwanza gisi navyoona sherehe sasa hivi ambayo nimeletewa leo aliko ni sherehe moja kubwa.
Sana.
Ya, sababu kwanza kitu kwanza unaona kwanza bahasha ambayo wanaleta kwanza ni ya VIP.
Yeah.
Kwa nini mtu kama na wewe unaletewa bahasha ya VIP? Sababu tunaletewa tu ni tumakaratasi.
Yes.
Chukua hii utaenda kwenye sherehe fulani.
Yeah.
Chukua hii tutakupeleka kwenye sherehe fulani. Alikuwa hapo, sisi ni watu wakubwa ndugu yangu.
Yeah.
Hii ndio sanaa ya hapa petu.
Yeah.
Mushinde kutuletea sisi heshima, wanani watatuletea sisi heshima?
Ndio hivyo kabisa.
Kwa kwanza inabidi kwanza mtuheshimishe kwanza. Kwa gisi leo nimeshangaa.
Yeah.
Nimemuonesha hata yule sasa ambaye nilikuwa naye pale, sasa unaona hivi.
Yeah.
Hao watu wanajipanga sasa. Sababu hii mambo nilikuwa naicha Lubumbashi, Kalemi, nilikuwa naonaka hii masherehe vile mabasha hivyo unagharamia.
Yeah.
Sasa nimefurahi sana.
Na kitu ambacho wale wenyewe wanaandaa kwanza sherehe wanajipangaje?
Maandalizi.
Sio mi Prophet Dickson naingia msherehe ushinde kunitapa presence yangu. Oh, Prophet Dickson anaingia kama vile musukuma shario ama musukuma beskeli ambaye anaingia na mzigo.
Yeah. Yeah.
Hapana. Inabidi Prophet Dickson anaingia, watu watayosa Prophet Dickson kaingia.
Kaingia sasa.
Sio kama mnanielewa vizuri.
Yes, nimeshakupata.
Prophet Dickson kaingia, na kama napoingia pale na inabidi nitoshe kitu ambacho kitakuwa cha muhimu sana ndugu yangu.
Yeah. Yeah.
Nimeona kwa hii aliko ambayo umeniletea leo, sijawahi kupata aliko kama na hii tangu mimi kufika hapa.
Yes.
Sitakudanganya, aliko napata nyingi, lakini hii aliko yenu basha yenu ni ya VIP. Inabidi na mtu naye akuwe ki VIP.
Yeah.
Ndio mambo ambayo ningependa kuona, na naomba gisi mnaandaa kitu kio kizuri na mambo yenu yakuwe vile vile vizuri. Sifike mnatuandalia mabasha mazuri, lakini kufika mule mnaboronga.
Yeah.
Hapana, itakuwa vibaya, itakuwa inatudevalorize sisi wasanii.
Ndio hivyo kabisa. Yes.
Ndio.
Labda tungeomba neno la mwisho kwa mashabiki zako wakae mkoa kusubiria gospel na EP yako hiyo.
Ndio.
Neno la mwisho kwao na neno la mwisho kwa mashabiki wa One Day Yes.
Kwanza taanza na mashabiki wa One Day.
Yeah.
Nitaomba sana tumisapoti sana.
Yes.
Sapoti ya sisi wasanii natoka kwenu watu wa TV. Sasa sisi wasanii hatuwezi kuvuma bila nyinyi.
No.
Naomba watu na wale mafans wangu na waomba wajiabone sana kwa chaîne yenu.
Yeah. Yeah.
Sababu wakati unaposikia TV, TV ndio yani inamkuza msanii.
Yes.
Tunaimba kweli, lakini kupitia TV mwanzo mna watu wengi, mwanzo mnapeleka ujumbe kwa watu wengi.
Yeah.
Inabidi tumheshimie nyinyi na tuheshimie vipaji vyenu, sababu tusijikute kama sisi tuko tu wasanii, inabidi tumisapoti.
Yeah.
Kwanza mimi nimeshajisapoti kushene yenu hivi gisi nimeshaiona hapa hivi. Tena kia pili naomba mafans wangu, bafana bangu bote, bino boza na Congo, boza na Lubumbashi, boza na Kalemi, boza na Kinshasa, boya bo s'abonner na chaîne oyo.
Yeah. Yeah.
Oyo nde babengaka One Day TV.
Yes.
Eza chaîne internationale. Tobengi bino po boya ebele vraiment. Nawaomba sana na naomba waendelee kufuatilia hiki kipindi hiki na waendelee kujiabone, ndio kitu kingine cha muhimu.
Yes.
Wasisahau kukommente.
Yeah.
Commentaire zao hata zitakuwa za matusi, lakini wakommente kwanza.
Zero comment.
Ya, yani comment zote sisi tunahitaji kwanza kwenye TV, sababu tukomalishe TV wakommente.
Yeah. Yeah.
Naomba sana wasiangalie tu bila kukommente.
Yes.
Nimeshukuru sana papa.
Yeah.
Ndio.
Na neno la mwisho kwa mashabiki zako sasa.
Mashabiki zangu nimewaambia kwa lugha yetu, acha niwaongelee na mfrançais.
Yeah.
Mes chers fans, très heureux vraiment de vous annoncer encore cette petite nouvelle concernant aussi la chaîne internationale qui est aussi One Day TV. C'est une chaîne aussi qui est internationale, je ne dois pas dire que c'est une chaîne qui est locale. J'étais juste à vous informer, à vous signaler que, attention, il faut vous abonner massivement sur cette chaîne parce que vous voulez avoir plus d'informations concernant toutes les stars. Vraiment, je vous demande massivement de venir vous abonner. Merci et je vous dis ciao.
Yes, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV, nilikuwa na Prophet Dickson na tumepiga naye mastori mengi sana, ametueleza mengi marefu na sasa hivi anaandaa EP yake pia na anaandaa gospel. Bwana muwe ready na msubiria atakachokitoa ni kikubwa zaidi. Nyuma kamera ni Sake, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.